DJ Khaled ameamua kufanya kazi za mwanamuziki Harmonize kutoka Tanzania.
Ukimzungumzia DJ Khaled ni DJ mkubwa ambaye amekuwa akifanya kazi nyingi na wasanii wengi sana wakubwa, na pengine inaweza ikawa na mapokezi makubwa sana pengine hata kupita nyimbo zote ambazo aliwahi kuzifanya Harmonize.
Fanya namba moja Harmonize tu. Yeah. Labda nikuulize wewe.
Wanakwambia Diamond.
Kwa hiyo kwako ni Diamond.
Wengi sana wanakwambia hivyo.
Tufanye kwako wewe Diamond.
Sio kwangu mimi.
Toa upuuzi wako na upenzi na Harmonize. Diamond hajamtoa Harmonize.
Ndio kamsaidia mpaka kamsaidia.
Amemsaidia ni pesa, mimi ndo ni 600.
Kusi tu kama bado huja subscribe hapo kwenye maandishi yaliyoandikwa neno subscribe hapo, unaweza ukasubscribe na ukabonyeza alama kengele ili kuwa wa kwanza kupata notification. Bwana, issue kubwa bwana ambayo ime headline sana kwa siku ya leo kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Harmonize ametoa ujumbe kwenye ukurasa wake wa Insta story kwamba tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 2023 ataachia nyimbo yake mpya. Nyimbo hiyo Harmonize ameshutia pale nchini Marekani na takriban kama wiki mbili zimepita tuliona Harmonize kwenye miji ya Atlanta, miji ya Florida na miji ya Miami pale. Sasa kwa tetesi zile za ndani inasemekana nyimbo hii imetayarishwa na DJ mkubwa ambaye anaitwa DJ Khaled, na tayari mashabiki wapo attention kuisubiri nyimbo hiyo mpya ambayo wapo wazungu kibao ambao wataonekana humo ndani kwa mara ya kwanza kabisa msanii kutoka Tanzania Harmonize kushuti na wazungu humo ndani. Lakini nipo na moja kati ya wadau wakubwa ambao wamekuwa karibu sana kufuatilia harakati za Harmonize tangu ametoka pale WCB na namna ambavyo amekuwa akilipeleka gurudumu la music kuhakikisha kwamba na upushi mziki wa Bongo Flava. Kwa mtazamaji ambaye anakusikiliza sasa hivi, nyimbo imepitia kwenye mikono ya DJ Khaled kwa mara ya kwanza kabisa. DJ Khaled ameamua kufanya kazi za mwanamuziki Harmonize kutoka Tanzania. Unaizungumziaje hii DJ Khaled kufanya kazi na mwanamuziki Harmonize?
Kwanza kabisa ninachoweza kukizungumza au kukiona katika hii kazi ambayo pengine tunategemea kuipata kutoka kwa msanii wetu ambaye amekuwa akituwakilisha vizuri kabisa kimataifa, na kwa hilo naweza nikasema ni mtu ambaye hajawahi kutuangusha, lakini pia ni kazi nzuri ambayo kila kukicha tunaweza tukaona kwamba mziki wetu au industry ya music Tanzania inaendelea kukua siku hadi siku, kitu ambacho kwa siku za nyuma kilikuwa hakipo, au labda pengine watu wengi tulikuwa tukitamani kuona wasanii wetu wa nyumbani wakiendelea kuvuka boda na kuendelea kufanya kazi kubwa na watu wakubwa ambao wapo katika game ya muziki kwa muda mrefu. Kwa hiyo naweza nikasema ni challenge ambayo ameendelea kuiweka Harmonize katika game yetu ya muziki wa Kitanzania, lakini pia hata kuendelea kutoa mwendelezo mzuri katika kazi zake anazoendelea kuzifanya. Kwani ukimzungumzia DJ Khaled ni DJ mkubwa ambaye amekuwa akifanya kazi nyingi na wasanii wengi sana wakubwa, na pengine inaweza ikawa na mapokezi makubwa sana pengine hata kupita nyimbo zote ambazo aliwahi kuzifanya Harmonize, kwa sababu hii inaweza ikawa ndo kazi ambayo ameifanya na watu wakubwa sana katika industry ya muziki wa duniani kabisa.
DJ Khaled ni mwandaaji mzuri sana wa nyimbo za wasanii kama kina Chris Brown, kina Rick Ross, akina Tyga, wamepita kwenye mikono yake pale katika uandaaji wake wa music. Kwa mtazamo wako, nyimbo ya Harmonize kwa mashabiki wanaitarajia kuipokea, inaweza ikafika mbali zaidi kuipita nyimbo ya Single Again?
Mimi nadhani kwamba kila kitu kinawezekana kama utakuwa umejipanga na umeweka mambo vizuri sana. Mimi naamini kwamba nyimbo ya Single Again, maandalizi yake ambayo Harmonize ameweza kutumia mpaka inatoka, sidhani kama naweza nikakompea na nyimbo ambayo atakuwa ameenda kuiandaa nje ya Tanzania na kwa DJ mkubwa kama DJ Khaled. Nadhani kwamba sio jambo dogo kwa kweli. Kufanya kazi na watu kama hao ni inahitaji uwekezaji pia, na ni kitu kikubwa sana ambacho kwangu mimi nahisi kwamba itakuwa ni moja ya nyimbo ambayo inaweza ikamfikisha sehemu kubwa sana Harmonize, na pengine tusipotegemea tunaweza tukaja tukaona vitu ambavyo pengine tulikuwa tudhani kama vinaweza vikatokea kwa msanii wetu ambaye anatokea Tanzania. DJ Khaled ni moja ya ma DJ ambao ni wakubwa sana, ambao kama ulivyosema wamefanya kazi na wasanii wakubwa ambao wanatoka pale pale Marekani, lakini hata nje ya Marekani, na ni mtu ambaye ni expensive, so mtu ambaye unaweza ukampata tu kiurahisi ukafanya naye kazi. Kwa hiyo naweza nikasema mpaka Harmonize anafanikisha kazi hii kufanya na mtu kama DJ Khaled ni uwekezaji mkubwa ambao Ndo narudi kusema kwamba Tanzania katika industry ya music tunakuwa kwa sababu sio kitu kidogo. Hata ukitazama labda East Africa hakuna wasanii ambao pengine wanaweza kufanya vitu kama hivi, na kama wapo basi ni wachache ambao tunaweza tukawahesabu au kuwatafuta pia. Kwa hiyo hii ni nyimbo ambayo mimi naweza nikasema inaweza hata ikaingia katika historia ya nyimbo za Harmonize ambazo zinaweza zikamtoa au zikamsafirisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo nadhani itakuwa ni biggest hit kwa Harmonize.
Harmonize tangu ametoka pale WCB alikuwa hajapata nafasi ya kwenda kushuti nje kama ambavyo tumezoea kumuona mwanamuziki Diamondplatnumz. Je, Harmonize amesikia kilio cha mashabiki zake kwamba video zake huwa hazina ule quality, ndio maana ameamua kubadilisha location?
Mi nadhani kwamba unajua hizi kazi za wasanii, sidhani kama kuna msanii ambaye anafanya kazi kutokana labda na miemko ya mashabiki wanazungumza nini katika mitandao, lakini nachodhani kwamba kila kitu kinaendana kutokana na mipangilio ya budget na mipangilio ya management mzima. Harmonize nadhani kwamba huenda ilikuwa ni wakati tu ambao ulikuwa hujafika kwenda kufanya video nje ya nchi, na kwa sasa naweza nikasema labda pengine ni wakati sahihi ambao kwake ameona kwamba unafaa kwenda kufanya kazi nje, kwa sababu si kama tunafanya vitu ambavyo labda pengine sisi hatuvipangilii, na sidhani kama Harmonize anafanya kitu ambacho yeye anakuwa amekurupuka. Nadhani anaangalia target na anaelewa anachokifanya ni nini. Kwa hiyo akiona muda sahihi wa kufanya hiki kitu kinafanyika, lakini pia kama bado muda sio sahihi kwake hawezi kukifanya. Na management pia ni kitu ambacho kinaweza kumuongoza msanii kwamba kwa sasa inatakiwa ufanye kitu gani na inatakiwa muda huu ufanye kitu gani. Kwa hiyo mimi ninachoweza kukiona au kukisema ni kwamba Harmonize pengine ilikuwa ni swala la management mzima na swala la muda, kwamba muda huu tunahitaji kufanya kitu gani, kuwekeza kipi na kwa kiasi gani na kifike wapi. Kwa hiyo kama sasa hizi Harmonize ameweza kuja na kwenda kufanya hizo video nje na kufanya kazi kubwa na watu wakubwa ambao pengine katika karia yake ya muziki labda wamemzidi, mimi ninachoweza kusema labda pengine ni ina demand kwamba wao walikuwa na focus kitu gani na kwa muda gani.
Okay, bwana, shukrani sana, shukrani sana. Nadhani tumwachie mtazamaji aweze kudondosha komenti yake hapo chini kuhusiana na ujio wa nyimbo mpya ya mwanamuziki Harmonize ambayo yamesalia masaa machache aweze kuiachia. Ni nyimbo ambayo bonge moja la nyimbo imeshutiwa nchini Marekani chini ya usimamizi mkubwa kabisa wa DJ Khaled, na DJ Khaled amekuwa ni mwandaji mzuri sana wa nyimbo za wasanii wa Marekani, na kazi zake nyingi nzuri zimekuwa zikionekana na ile kampuni yake ambayo We The Best, We The Best. Tutasikia sauti nyingi sana ambazo za DJ Khaled kwenye hiyo nyimbo ya mwanamuziki Harmonize. Naitwa Hussein, sina la ziada, nina sign out.